Karibu kwa kufuata matangazo ya MTV tukikutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Nani numéro yake haipite tena?
Fungula, fungula.
Okay, mwite.
Ah,
Nani numéro yake haipite tena?
Fungula, fungula.
Okay, mwite.
Ah,
Même chez vous, donnez-lui les dossiers, à signer pour les dossiers.
Chez moi aussi. Chez moi aussi. C'est hier vous êtes. Ndio tukapite na wewe photo.
Bakamate picha nao. Moi, je vais le faire en français. Naitika kwa jina la Kakule Tamwasi Janvier. Tunataka kugombea. Kwanza sheria imekwisha kuyafafanua, lakini kuna mambo mingi ambayo inaomba na sisi binafsi kwa kuweza kuongeza, kwa kuweza kusaidia. Na sisi chama ambacho tunaitwa Aldeke, chama cha Kikristo ambacho kinaunga mkono rais wa nchi Fatshi Béton, son excellence Monsieur le Président de la République. Tuko na ile huba ya kusema tumpatie wadéputés wengi kwa niveau national kusudi aweze kupata wale wadéputés, na wakati anapokuwa na nia nzuri kwa ajili ya raia, loi ziweze kukua na urahisi na wa raia yale ambayo wanayohitaji kwake yaweze kufanyika.
Lakini lengo lako wewe binafsi ni nini?
Nimetoka kusema hivi, lengo linapatikana katika katiba yetu. Mambo yote yako pale.
Ndio, wewe binafsi kusimama unaenda gombea.
Lengo langu binafsi ni kwenda kuwatetea. Mnajua kama kule ni kuwatetea na kutetea raia, ni kuwatetea raia, na mambo ambayo nitakayofanya yanaandikwa katika katiba.
Kutetea watu gani?
Si kwamba nitaenda kufanya mambo ambayo hayako ndani ya katiba, ni kuwatetea kulingana na katiba yetu ya nchi.
Lakini mheshimiwa, wananchi wanashutumu wabunge wengine kushindwa kuwatetea.
Ndio.
Unadhani kitu gani utabadilisha bungeni ukienda, kwa mfano ukifanikiwa?
Unajua kuna shida, na kama kuna shida watu wanaweza shindwa kutetea kwa sababu, kwa mfano hawakuweza kuhimizwa, lakini sisi ambao tumekwisha kuhimizwa na raia na kuonesha jambo ambalo tutaweza kufanya, nadhani ya kama antuka wakati tutafika pale tutaweza kuwatetea kwa sababu ni wajibu wetu. Unajua kazi yetu ni kutetea, na kama hauwezi kutetea huko mbunge kabisa. Na kama sisi tunashindwa kutetea, watutoshe wakati tutakapofika huko. Hiyo ndio mimi naweza kuambia population, lakini najua kama inaomba tunatetea raia yetu, na raia akaona ya kama hatustahili watutoshe watie wengine, lakini kama watu wameshindwa, ndio
Kuna wabunge, mheshimiwa, kuna wabunge wengine wanakwenda Kinshasa, wengine wanabaki kwenye bunge la mkoa. Kwa nini wewe unagombea kwenye ubunge wa kitaifa wa Kinshasa?
unajua ndani ya ubunge wa kitaifa hapo kuna jukumu mingi ambazo zinakamatwa kwa ajili ya maisha ya raia. Ni hapo ambapo panapitikana mambo kwa ajili ya nchi. Kama mtu ana nia kabisa ya kutetea vizuri nchi yake, ni hapo ndipo pa kusemea, sauti yako itasikika na watu wataona ya kama unawatetea. Ni kwa hiyo tunaenda hapo kwa ubunge wa kitaifa.
Kwa hiyo unagombea Goma ama Nyiragongo?
Nagombea Goma, hapa mjini Goma.
Jina nabeba hizi fomu.
Mimi nabeba hizi fomu juu ya kukuya kusindikiza candidate wetu, na mimi nilikamatwa kuwa ce qu'on appelle en français premier suppléant Kuweza kusindikizana pour que tufaire élire mgombea wetu.
Lakini ni kwa nini nyinyi vijana leo mmesimama kwamba muingie katika bunge?
Bon, Wafaransa wanasema qui peut n'empêche pêche, yani ule ambayo na mamlaka ya kuzuia kitu kibaya, lakini kama anaacha hazuii hiyo mabaya ilipo ndani ya inji, yani yeye anafanya makosa. Sisi tunawaza kama kuko nécessité ya kusema tuintervenir, tuoneshe raia watate wa ndugu zetu ya kwamba tusidanganywe tena, tusipumbazwe kama ilikuwa ku échéance zenye zilipita, tuweze kuongoza population kusudi wavote watu ambao wana mérite, sababu injini mwetu watu wameconcevoir kutoka siku mingi kama mbunge anapasha kuwa mtu ambaye iko na fedha nyingi, lakini sisi tumejua kama tutasindikiza watu ambao wana ujuzi, les gens qui ont du savoir, yenye naweza kufalia inji yote. Ndio maana tuko hapo tunasema hapana, hatutaitika population yetu idanganywe. Tutawaongoza kusudi wachague wabunge ambao wanastahili, ambao wako na méritocratie na ambao wako na savoir yenye naweza kusaidia inchi.
Jina lako?
Jina langu wananiita Maître Delphin Kasereka.
Mzee, na wewe kwa nini umekuja sindikiza hawa watu wanagombea?
Bon, nasindikiza watu wanagombea kwa kuangalia namna gani nchi yetu inaweza endelea mbele na kutetea raia ya kuona katika nchi yetu vita iko mingi sana, rébellion iko mingi sana, kwa namna gani ile rébellion inaweza ishi katika nchi yetu, na kuangalia kama gouvernement yetu inaweza tusaidia kutetea maécoles privées inazoendelea mbele katika jina la Yesu Kristo, amen.
Mzee, naona una miaka zaidi ya 50. Muda mrefu watu wanasema waenda kutetea watu, lakini baada ya kufika Kinshasa sasa vijana wanashindwa. Una imani nao?
Ni imani kama ndatetea vijana sana, wazee na wazee wenzetu na tawatetea vijana sawa kawaida ya nchi yetu.
Kuna sheria nyingi wabunge wako bungeni, lakini hawapitishi sheria zenye kukinga wazee. Unadhani wewe ukifika bungeni mtaweka sheria ambazo zinaweza kulinda ama kusaidia wazee?
Ndio wazee wa raia na gouvernement tunachunga na wazee. Wewe niko mzee lakini wananichunga, wachunga wengine wazee. Haiko ajene tu wamechunga, lakini wazee na wanawachunga raia na wachunga na gouvernement yetu inawachunga sana.
Jina lako?
Jina langu ni Loralalis Bahimba Innocent.
Et voilà.
Ici, vous mettez C8, vous avez mis 4. Oui, deuxième.